Wote, uongozi wote tutakuwa na kikao tuyaongelee yale ambayo ya kwetu hapa yanayolihusu kanisa letu na utendaji. Bwana asifiwe. Ili Mungu anapotujalia kuvuka leo na kwenda mwaka mwingine, tujue tunajipangaje kwa kadiri tukavyopewa fahamu na yeye mwenyewe, lakini kwa yote ambayo kwa sehemu tumeyafanya tutaboresha, na kwa yale ambayo hatujafanya yanatupasa tuyatende. Bwana asifiwe. Lakini pia nashukuru hata kwa kazi ile ambayo tulikuwa tumeianza ambayo imefikia hatua nzuri tu ya huko ya ujenzi. Bwana asifiwe. Hatua iliyobaki ni ya umaliziaji wa kile tulichokianza na imeshafika juu, kumalizia tu paa na milango kidogo, kama milango miwili tu, kama mitatu, miwili mitatu. Kama tumeweza kote huko, tutamalizia kwa msaada wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini hatuhitaji kulegea, tunahitaji kusimama. Maanake kumaanisha kusimama ni kumaanisha kwamba tunafanya nini? Shikamana, hicho kitu kinakuwa kizuri. Bwana asifiwe. Haya basi, muda huu ni muda wa kusikia neno la Mungu. Tuingie sasa kulisikia neno ambalo Mungu amekusudia tulisikie siku ya leo. Funika macho tumshukuru Mungu kwa neno. Baba yetu uliyeko mbinguni, umewaacha wengi, hata leo wengi hawatavuka, si kwa sababu wabaya, na sisi ni wazuri sana kwako, la hasha. Wewe ndio unayepanga huyu atoke, huyu abaki. Wengi walitamani kufika leo, lakini hawakuweza, ila wewe umetuwezesha na leo tuko hapa, si kwa nguvu zetu wala sadaka wala ujanja wala lolote tulifanya kwako, maana yote umeyatenda wewe, umetuchagua wewe, umetusamehe wewe, umetutia nguvu wewe, umetupigania wewe, umetuponya wewe, kwa mengi umetubariki, umetulisha mashamba yetu na mwagia mvua wewe. Chakula cha Tanzania wala si cha umwagiliaji, ni cha mvua inayotoka kwako mbinguni. E Baba, na wala hata mioyo yetu sio mizuri kwako, e Mfalme, lakini unatufunza na kutujenga ili tuweze kushikamana na ukweli wako, tuyakatae yale usiyopenda na kuyachukua unayoyapenda. Kwa jina la Yesu naomba utujalie ufahamu wa kujitahidi kukutumikia na kukuheshimu Mungu uliumba mbingu na nchi. Ni muda wa neno, naomba Baba likaingie kwenye mishipa, mifupa, damu na maji na ufahamu na akili na moyo na roho na nafsi vikalielewe. Kupitia jina la Yesu ninakemea kazi ya yule mwovu, fikira na mawazo yaliyo kinyume na neno lako, Yakapotee kwa jina la Yesu. Toka kila mawazo ya kuzimu, toka kila mawazo ya kushindwa, toka mawazo ya kulegea kwa jina la Yesu, ukanyamaze kimya mbali na eneo hili katika jina la Yesu. Baba, tumeomba, tuseme amen. Kichwa cha ujumbe wa mchana wa leo unasema njiwa hakuona pakutua. Njiwa hakuona pakutua. Kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 9. Mwanzo 8 mstari wa 9. Biblia inasema bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani. Maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyoosha mkono akamtwaa, akamwingiza mle safinani. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye kutokea gharika, mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana ni ya mtindo kwamba dunia yote kuwe na maji. Neno hili linakuja kwa njia ya ufunuo. Ufunuo huu unalenga moyo wa mtu. Hili neno ni la ufunuo. Njiwa aliyoshindwa kutua ni mambo ya rohoni ambayo yanashindwa kukamilika kwa sababu ya kukosa maisha. Mambo ya rohoni kama neno la Mungu lilivyo, Biblia inasema mtu wa rohoni hujulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo njiwa ni neno linalotumwa kwako. Njiwa ni neno linalotumwa kwako. Moyo wako unashindwa kulikamilisha katika hatua ambayo inatakiwa. Ukishindwa kulikamilisha lile neno ambalo limetumwa, Mahusiano kati ya neno na wewe. Na ukishindwa kuwa na mahusiano kati yako na neno, umeshindwa kuwa na mahusiano yako na Mungu. Na mahali hapo pana hasara, kwa sababu unakuwa wewe binafsi, wewe mtu umeshindwa kuwa na mawasiliano ya kwako na Mungu. Kwa lile neno linakuwa halikusaidii, na mahali ambapo lilitakiwa kutenda haliwezi kutenda kwa sababu hujaliruhusu kupitia maunganisho ya kwako wewe. Yaani kwenye formula ya uumbaji wa Mungu kuna vitu lazima viunganishwe ndipo vifanye kazi. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata hili neno ambalo unaona ninakufundisha, kama nisingekubali Bwana nitumie, asingenipa hili neno, na hata kama atanipa, nisipokubali kulihubiri kama alivyolileta, ina maana nitahubiri kitu kingine ambacho hajakileta yeye. Kwa hiyo usipopata maunganisho ya kwako na hasa ya kwako, kwa sababu neno linatumwa, linaletwa. Biblia inasema ulituma neno lake ulimwenguni ili kuwatoa katika maangamizo yao. Ulituma nini? Neno lake. Sasa neno linapokuja linahitaji maunganisho ya kwako, ulipe nafasi ya kwako wewe kama wewe, ndio linakamilika. Kanisa, Bwana asifiwe. Usipolipa nafasi neno la Mungu halikamiliki, yaani kwako, yaani halikamiliki peke yako, yani unabaki kufanya yale ambayo neno halikutumwa, yaani unafanya mambo ambayo neno lile lilipokuja halikukuagiza, ndio unafanya mambo kwa akili zako mwenyewe, na Biblia imekataa. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu akili hazina matunda, yaani akili hazina uelewa juu ya neno la Mungu, akili hazina. Ndio maana neno ni chakula kinacholiwa kwa njia ya kusikia. Neno linaliwa kwa njia ya kusikia, na kusikia huja kwa imani. Yaani unasikia alafu unaamini kwamba hili neno ni chakula changu, ni la kwangu. Kanisa, Bwana asifiwe. Nabii Elisha alitabiri kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa kwenye lango la Samaria. Mtu mmoja akasimama akalipinga, akasema hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni hilo jambo halitawezekana. Neno likamrudia, wewe utaona ila hutakula.
Ina maana lile neno lilipokuwa linakuja tayari lina package ya chakula cha watu, lenyewe limekuja na kila kitu. Yaani Mungu anapolitoa neno mbinguni, anapolileta duniani, tayari limekuja na kila kitu. Yaani neno kama ni uzima, unahitaji uzima, linapokuja kwa ajili ya uzima, tayari mule ndani ya neno uzima upo. Kama linakuja kwa ajili ya kazi, tayari ndani ya neno ipo kazi. Kama linakuja kwa ajili ya biashara, tayari ndani ya neno kuna biashara. Unachotakiwa kuliunganisha. Sasa tunapopewa njiwa akakosa mahali pa kutua, neno limekosa maunganisho ndani ya moyo wa mtu. Neno limekosa maunganisho, ina maana linaelea, linatafuta, bado halijapata. Na kama kanisa asili yake ni neno la Mungu, vitu vingi vya pale vitaongozwa na neno. Neno ndio litakuwa msingi, alafu kutakuwa na maunganisho mengi ya hilo neno, na ndio Mungu anapopataka hapo, kwa sababu wapendwa, nataka niwaambie, ulimwengu huu tunaoishi uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu tunaoishi uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo sababu ya chochote unachokiona na usichokiona. Tunaweza kusema neno la Mungu ndiyo chemichemi ya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ndio chanzo, ndio matengenezo ya vyote. Sasa linapokuja kwa mtindo huu, linaonyesha kukosa maunganisho ya kwako kwenye utu wako wa ndani, linabaki halina utendaji. Kwa neno hili limekuja kukagua moyo wako, yaani mwenendo wako na lenyewe, mwenendo wako na neno lenyewe hauendi sawa, hamwendi sawa na neno, unapishana nalo. Lenyewe linavyotaka sivyo wewe unavyotaka, lenyewe linavyotaka utende sivyo wewe unavyotenda. Wewe unatenda mengine, neno linataka mengine. Kwa hiyo lazima pawe na hasara kubwa, kwa sababu neno linapokuja linakuja kutengeneza, linakuja kuchipusha, linakuja kuumba, linakuja kuleta vitu visivyokuwepo vikaweko. Neno ndio linaleta hiyo. Ni sawa na lile niliyokuambia wazo jipya.
Usipolifanyia kazi lile wazo jipya unalopewa na Bwana, na ni neno hilo, haiwezekani kubadilika, kwa sababu ndani ya lile wazo jipya ndio neno lenyewe. Lile wazo jipya ni neno, yaani Mungu aongee na wewe kwa ndoto ni neno, aongee na wewe madhabahuni hapa ni neno, aongee kwa sauti sijui kama wazo tu ni neno, aongee kwa unabii ni neno, si kwa maono ni neno. Kinachotakiwa kwako mwanadamu ni kubeba lile neno ulilolisikia na kuliingiza kwenye mchakato wa moyo wako katika utekelezaji. Lakini hii la leo ndo nagusagusa, la leo linaonyesha tunapokuwa hatuna maunganisho nalo. Kanisa nalielewa? Kama yule aliyepewa wazo la kutengeneza simu za smartphone asingeliingiza lile neno kwenye mchakato, leo tungebaki kwenye simu zile za dichi dichi dichi, zile unamoja kiki kiki kiki, au tungebaki kwenye zile korokoro kweke kweke, sio kumbuka zingine walikuwa wanatuwekea barabarani, unaingiza kadi kiti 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 kiti, mnapanga foleni, si mnanielewa? Kwa nini watu wamekataa? Watu wamekataa wazo la Mungu, wamelikataa neno la Mungu, lazima watabaki mafukara. Kuna watu wanaitwa Wahadzabe, unawafahamu? Nasikia wapo hapa Tanzania. Wao wanaishi kwa kula wanyama tu, na wanaishi porini, wanavaa ngozi nini, hawalimi wanini, wanahama pori kwa pori. Sio kwamba watu watoka ule Mungu hajawapa, kawapa, ila wanakataa ile wazo, wanakataa. Na wakikataa wanabaki kwenye akili zao kana kwamba ule ni utamaduni wao. Sasa la leo linatuonyesha huyu njiwa anapokosa mahali pa kuweka mguu, mahali pa kuweka mguu wake kwenye nchi, ni neno linakosa maunganisho ya moyo. Neno nchi ni moyo, ni moyo. Neno nchi ni moyo. Moyo unapokosa maunganisho ya kile Mungu anachokiongea, unabakia vile vile, na ukibaki vile vile, maana unabaki wenyewe mtupu. Ukibaki mtupu, hauna maunganisho ya neno, unabaki na hasara. Kila utakachokifanya kitakuzalia hasara, kwa sababu hujataka kuunganisha na neno. Haijalishi ni kazi, haiwezi kuwa na matunda. Sijui biashara, haiwezekani. Hata wokovu wako haiwezekani. Hata sijui ningekuwa kitu gani chochote, hamna. Manake linakuja halioni pakutua, linakuja yani kutokuona pakutua. Manake linapokuja kwa kadiri unavyolisikia Wakati linapoletwa linakuja linatafuta kituo cha moyo, likaingie, likakae, likaingie, likaponye, likaingie, likabadilishe, likatakase. Panakuwa ndani ya moyo hapana nafasi. Moyo umejaa, umefurika vitu vingine, ndio maji yamejaa. Linakuja, fungulie moyo, hamna, uingie hapo. Sasa ukiwa mtu wa namna hiyo, hata kuona wokovu mzigo ni rahisi, kwa sababu upate maunganisho. Kujuta ni rahisi, kwa sababu moyo haupati kile cha kusaidia. Unapolipata neno likasimama mahali ambapo ni pa kukusaidia, ni rahisi sana kuvuka ng'ambo, majaribu, visasi, uchungu, vita, mikosi, rahana, ukuta, zuio, vyote hivyo vipo na vinahitaji neno likija ulikubali moyoni mwako liingie, alafu lenyewe lisimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linautaka moyo tu, linautaka moyo peke yake, na hapo ndipo unapoweza kuchanua. Kama neno halipati maunganisho ya moyo, haiwezekani kutoka kwenye laana za ukoo, kwenye vifungo vya mababu, hata kwenye laana za makabila. Kila kabila ina laana yake. Wahehe wanaitaka msilo. Unajua msilo ni neno la laana lile. Kila kabila ina msilo wake, ule msilo ni laana. Si unanielewa ninavyoongea? Na mengi. Sasa neno linapokuja linabadilisha ule msilo kwako na kuwa kitu ambacho unaweza kukitumia. Kwa nini? Biblia inasema lilipokuja neno kutoka mbinguni lilibadilisha yale mazuio ya Wayahudi. Maandiko yanasemaje? Yesu alitukomboa kwenye laana ya Torati. Alitukomboa kwenye laana nini? Torati unajua nini? Sheria. Mtu anaiunganisha familia, awe babu, awe bibi, awe mama, awe baba, akasimama na kuitamkia familia, hatutakula hiki, ukoo wetu na sisi hatutakula hiki, na mkasema ndio, mmejifunga. Mmejifunga. Yaani mkuu wa ule ukoo akitamka amefunga. Si mnanielewa? Sasa Torati kwa wamchao Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, hawakuwa wanakula nguruwe, kambali, ngamia na samaki ambao ana magamba.
Walikuwa wanaitwa najisi. Si tunaelewana? Lakini Yesu alipokuja akatangua vile. Alafu ulikuwa huruhusiwi kula bila kunawa, lazima unawe, ndio wanaitwa kutawaza. Kwa Yesu unafakamia tu. Unaweza kukumbuka kunawa, pengine ndo tunabeuka. Sikunawa. Kanisa, unanielewa? Yesu akasema kumtii mtu unajisi, lakini hakuwa na maana unajisi haupo. Alikuwa anatoa ile sheria anaweka katika ulimwengu wa roho, ndani ya moyo wa mtu, anarekebisha yale mafundisho nje, anaingiza yale mafundisho ndani. Kwa hiyo kazi ya moyo ni kulipokea neno. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie kwenye eneo ambalo watu wengi wanaangamia ni kwenye hiki kinachozungumza, na kwenye eneo ambalo watu wengi wanarudi nyuma ni hiki ambacho Mungu amenipa leo, na kwenye eneo ambako watu wengi hawasongi mbele, hawaendelei, ni kwenye hili eneo la kuto kuliunganisha neno na moyo wako, kwa sababu ni lazima neno lifike kwenye kituo cha moyo wako, lenyewe liwe kiongozi. Kanisa, unanielewa? Sasa watu wengi kwenye hilo eneo wanaopata hasara wanalipuuzia. Linakuja linasema nao, lakini wale watu hawako tayari kulitendea. Linabaki linatafuta namna nyingine, linatafuta na mtu mwingine. Kwenye hilo eneo kuna hasara kubwa kweli kweli, kwa sababu kama Mungu alikuwa amekusudia ufungue kampuni, nataka nikwambie hata ungekaa miaka 100 huwezi kufungua. Lile neno linapokuja kutoka mbinguni, lenyewe ndani lina kampuni, mpaka jina la kampuni. Sikiliza, nilipewa kama mara mbili hivi, nilipewa hivi, aliniuliza Bwana, unaikumbuka nembo ya taifa la Marekani? Nikasema ndio. Akasema mtu mmoja tu nilimfunulia na kaipeleka, inaishi mpaka leo. Nembo ya taifa la Marekani, utamwona tai ameruka hivi na anaonekana ameruka hivi. Ile ndio nembo ya taifa la nani? La Marekani. Lakini nani alopewa? Mtu huyu akaipeleka, inaishi mpaka leo. Angegoma leo Marekani ungekuwa na nembo nyingine. Si unanielewa ninavyoongea? Na wanaiheshimu nembo yao. Naongelea maunganisho na vile vitu vinakuwa na maana, na unaweza kuta kwenye ile nembo na yule tai, wakati ule analetewa katika kioo, ameruka namna hii, ni nguvu ya kutawala mataifa mengine. Tangu Marekani, mi tangu nazaliwa nasikia Marekani ni taifa kubwa kweli kweli na nguvu mpaka leo. Hakuna taifa limempita. Urusi wanataka kujitahidi, hakuna. Wachina na wao na kama wanaona chechemea.
Wanataka. Si mnanielewa ninavyoongea? Alafu ni taifa ambalo linakubali injili kweli kweli. Ni taifa ambalo linawahubiri pia wa injili ya Yesu. Taifa la Marekani. Si mnanielewa ninavyoongea? Ina maana linawakubali, walikubalio neno kweli kweli. Wapo wanaolikubali, yaani wanaolipokea ndani ya mioyo yao na kulifanyia kazi. Hata hapa Iringa walikuja. Nilikuwa nahubiri injili, si niwaambia nilikuwa nahubiri injili wapi? Pale nani pale wanapaita Uhindini. Nilikutana Marekani, anashangaa sema, wewe unahubiri injili kule kile kipaza sauti kile. Atakuwa kwenye studio ya Iboni pale. Ameshuka Mswahili akashuka yeye. Kumbe naye mhubiri, lakini mhubiri wa Kimarekani. Bwana Yesu asifiwe. Na majukumu alinipa. Kaniita, nikaenda nikaitika, nikaniuliza swali, nikajibu na vingine vingine. Akanipa na maji akasema, unahubiri? Hebu nikuongezee na nani kidogo. Sema haleluya. Ndio pale nakwambia ndo napiga kelele kweli kweli. Sasa nimepewa papa. Kanisa Bwana asifiwe. Wale jamaa wanahubiri. Sasa nisingeenda kuhubiri, ningekutana naye. Kanisa, nataka nikwambie, leo tumefika siku ya uwezo wetu, lakini hili neno kuna kitu tunadaiwa. Yaani neno lisikia, tunadaiwa watu wa kanisa hili maunganisho ya neno na moyo. Ukipapata hapo utakuwa mtu tofauti sana sana. Linapenda kumsaidia mtu na kumweleza anayopaswa kufanya, sio apewe na mtu. Mara nyingi maelekezo ya mwanadamu watu huwa wanachoka, lakini maelekezo ya neno huwezi kuchoka. Kwa nini? Yana faida ya sasa na ya baadaye. Kanisa, unanielewa? Kwa hiyo tunapopata maunganisho, faida inakuja kwetu. Tunaona Nuhu alipoona njiwa amekosa mahali pa kutua, akamrudia, alimpokea, akamrudisha kwenye safina. Ni kama tunamwambia Mungu, neno lako lirudi huko huko, lichukue, wakati tuwahitaji kweli kweli. Nuhu alikuwa anatafuta nini? Mahali pa kutua. Manake njiwa akipata, sikiliza nikwambie, njiwa akipata mahali pa kutua atatua. Kanisa, unanielewa? Ndio maisha ya Nuhu. Si mnanielewa ninavyoongea? Neno likipata moyo ulio tayari kulipokea likatua pale, tayari yule mtu linamwanzishia maisha mengine. Linambadilishia. Ni lazima lenyewe lianze, lazima lenyewe lifungue utu wa ndani, lionyeshe njia uipasayo kuiendea. Neno sio kitu kingine.
Akili hazina ufahamu wa neno, hazina. Kwa hiyo hapo linapokosa maunganisho linabaki katika hali ya kutokutenda. Ndio ile njiwa narudi safinani, hakuna kitu kinaendelea. Wewe unafikiri maisha ya safina ni maisha gani? Ni maisha ya kuishiwa. Ni maisha ya mahali pamoja tu. Ndio maisha ya safina. Ni maisha ya utumwa, maisha ya kukamatwa, kufungwa. Ni maisha ya zuio. Maisha ya safina ni ya zuio, hauruhusiwi kutoka nje. Alafu pale ulipofungiwa kuna wanyama, kuna nini, yani kuna ghasia za ajabu. Lakini neno linapokuja linataka likutoe, likutoe pale ulipofungwa, pale ulipozuiwa pale. Neno linahitaji moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo eneo sisi ndio wahitaji kweli kweli sana, na kama tutapaelewa mahali hapo, hapo mahali ndipo penyewe, ndipo penyewe, kwa sababu Mungu anawatafuta watu waliaminio neno lake na kulitendea kazi, apate kuwasaidia, apate kuwafanikisha, apate kuwabariki. Kupuuza ni kuliacha. Kupuuza ni kuliona halina maana, wakati ndio lililokuokoa. Yaani kupuuza ni kuto kulifanyia kazi, ndio umeipuuza. Sasa angalia, tangu Januari leo tuko Desemba 31, linakuja alipati kituo, linakuja alipati kituo, linakuja alipati kituo. Unakuwa unafanya kazi ya kutwanga maji kwenye kinu, unatwanga maji kwenye kinu, nguvu zako ndio zinaisha, alafu uzee ndio unakuja. Kanisa, unaelewa ninavyoongea? Eneo hilo ni sawa na laana. Eneo la kuto kupata maunganisho na neno ni sawa na laana. Imeandikwa wapi? Kumbukumbu 28 mstari wa 65. Biblia inasema wala katika mataifa hayo hutapata raha iwaye yote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako, lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kuzoofika. Hii si laana hii?
Usipokuwa na maunganisho ya neno, angalia hiki ambacho kinaongelewa, na bado kwa nje unajiita mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu. Usipokuwa na maunganisho ya neno, angalia Mungu anayesema, na ni yeye mwenyewe ndo anayeongea. Ndio unasikia Bwana, neno Bwana ndio mwenye neno lake. Sasa moyo unahitaji maunganisho. Ukihitaji maunganisho moyo, nataka nikwambie ukapata hili eneo lazima lenyewe neno ndio linakutoa. Neno lenyewe ndio linakutoa. Ni eneo gumu sana, hilo ni eneo gumu sana ambalo kama tukaendelea kushupaza mioyo yetu, tukawa tunalipangua. Nataka niwaambie wapendwa, kuna hasara kubwa mbele yetu kama hatutakubali mabadiliko, kwamba Bwana, tumetembea kwa hasara kwa sababu mioyo yetu hatujaliunganisha na neno lako, tumetembea kwa akili zetu wenyewe. Tunaomba sasa tutoke huko na tubadilishe. Tukifanya kwa moyo wa kujua ni kweli anachokisema Bwana Desemba 31 ni kweli. Mambo mengi nilitaka kufanya lakini hakuna, hayajawa mengi, na mabaya mengi yametokea. Linasimama hivi. Kwa nini? Maunganisho ya moyo wako na neno ni hafifu. Neno halipati moyo wako, neno halipati maunganisho yako, kwa sababu usipoliunganisha na moyo wako halipati utekelezaji. Kanisa, unanielewa? Sikiliza nikwambie, hata mbegu ya mahindi inapoenda kupelekwa shambani ni lazima ifukuliwe, ardhi ifukuliwe, izikwe, ifukuliwe shimo, izikwe ndani ya udongo. Ule ndio moyo wa nchi, si unanielewa? Alafu ile mbegu ya mwindi inaozea pale, inabadilikia pale, ndio linachipusha mche. Kanisa, unanielewa? Na lazima pawe na mahusiano kati ya ile ardhi na ule mwindi, na ndio maana tunapanda kipindi cha mvua. Nenda kapande kwenye mavuno basi uone utaota. Si mradi ardhi kanisa, si mradi ardhi. Tukapande wakati wa mavuno, mahindi yamekauka, we komolea pale, weka mahindi, halijawahi kutoka. Kipindi kile cha jua, kile jua kali, tunaamka baridi, jua kali, Halijawahi kuota. Mpaka na milima majani huwa yanapukutika. Unashangaa milimani huko majani hayaonekani, yanaonekana mawe tu na miti ime. Sina neno ninavyoongea. Ndivyo moyo ukikosa mawasiliano na neno, inakuwa ardhi ambayo huwezi kupanda chochote. Unahitaji mabadiliko ili usiendelee kuwa mtu wa hasara. Unahitaji mabadiliko ndani yako mwenyewe binafsi. Mtu binafsi unahitaji mabadiliko mwenyewe, kwamba Bwana, hasara niliyoipata inanitia maumivu na uchungu, na ni muda mwingi nimeutumia kwa hasara bure, hakuna nilichovuna. Maana ukipanda wakati ule wenzako wanavuna, huwezi kupata kitu. Na panya wakijua ndio umepanda pale, na pua zao umewapa msosi na kwaya, watafukua yote yote, watafukua. Sasa namna hiyo ya kutokuwa na maunganisho, hatuwezi kuendelea kwa namna hiyo. Hiyo ni namna mbaya, tunajifungia wenyewe milango kwa Mungu, na tukiendelea hivyo lazima tutageukana, lazima tutageukana tu. Kwa nini? Chenye uwezo wa kutuzuia tusibadilikiane ni neno. Kanisa, unanielewa? Kwa nini? Neno husema na mwenye neno. Asiye na neno hawezi kuelewa neno linaongea nini. Sasa asiye na neno na yeye huongea na asiye na neno, si ndio wanaelewana? Si ndio wanavyoelewana? Si ndio mnaelewana? Si mnaelewa wanavyoongea? Yaani iko hivi, Mungu akiendelea kusema juu ya maendeleo ya mtu, hayako kwenye juhudi zake, yapo kwenye kulikubali neno na kuliingiza kwenye mchakato wa moyo wake, akawa mtu wa kulikataa, lazima ataliacha neno, atarudi kwenye akili zake. Na ukirudi kwenye akili, akili sio neno. Kanisa, mnanielewa? Akili za mwanadamu sio neno la Mungu. Mungu alizikataa. Akili za mwanadamu kwa Mungu ni upuuzi. Si unanielewa? Na ndio maana waangalie maprofesa waliookoka wako wangapi? Ma PhD, madokta hawapo. Kwa nini? Wao majivuno yao ni akili. Hata mara nyingi hata matajiri Mungu hawaokoaji. Ndivyo ninavyowaambia. Kwa nini? Ndani ya moyo wa mtu aliyekuwa tajiri anaona yeye ameshiba, anaona na kila kitu, anaona mpaka hata wokovu anao. Kumbe mzinzi, mtenda dhambi, mchawi, mwanga. Sasa anaona neno litamsaidia nini? Kwa nini? Vile vitu vimejaa akili Za mtu, akili za wanadamu, lakini neno sio akili za mtu, ni tamshi linalotoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi na kumfikia mwanadamu kumpa maelekezo asiyoyajua akayajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi yetu kubwa ni kulipuuza neno. Dhambi yetu kubwa ni kulipuuza neno. Kulipuuza neno ni kuliacha liende. Unapoliacha liende, umesema niache na umaskini wangu, niache na vifungo vyangu, niache na tabia yangu, niache na maneno yangu. Wewe laana hiyo atakutoa nani bila neno? Na unapolifanya neno kuzuia moyo wako lisio na ushirikiano, maana yake hutaki mtu mwingine aliamini na alitendee kazi. Umeona Yusufu? Umeona Yusufu? Yaani ni hivi, unapokaa eneo linalohitaji neno, maunganisho, na wewe ukalikataa, akitokea mtu akaliamini, hutaki alifanyie kazi, unakuwa kikwazo kwake, unakuwa zuio. Labda nitumie lugha hii kwa mama. Bwana asifiwe. Kimfano, umeishi peke yako bila mume, we mwenyewe, na unatafuta mume akuoe, hakuna. Basi umeishi hivyo, akatokea mwanamke mwingine, ukaona naye akasema tuishi wote, mkaanza kuishi pale, wanawake wawili. Mara likatokea ni mwanaume, badala ya kukutaka wewe, likamtaka huyu aliyekuja, ule unayemtunza. Haya, na wewe ulikuwa unataka mume, kimetokea nini mle ndani? Vita sio ya kitoto. Yaani utatamani hata umwekee sumu afe, ubadili wewe. Wachache sana watakuwa na moyo wa kumtia moyo huyu aliyekuja. Kanisa, mnanielewa? Sasa kitakutia moyo nini kama neno halipo? Hujachaguliwa wewe, kachaguliwa huyu, lakini uko naye. Hata akiolewa ni mimi tu ndio nilikuwa namsaidia. Hey, asingeolewa yule. Alikuja na kwamba na makegete. Nilikuwa namsugua. Hata kuvaa alikuwa hajui. Kuongea Kiswahili kwenyewe alikuwa hajui. Anaongea tu kikinga kinga. Mapembe, namwambia wewe mapembe sio huku. Huku ni za asubuhi za Kanisa, mnaelewa ninavyoongea? Bila neno unakuwa kama mchawi wake. Kwanza utaharibu. Umesemaje? Amesema fulani anataka kunioa. Usiku ndio umelala. Kwa hiyo usiku utakuwa mrefu. Kunakuwa kuchi. Unaamka unaenda chooni unarudi. Si una yaani unaolewa kwenye nyumba yangu mimi siolewi. Kumbe sio. Ukiwa Huu ndio mlango. Kama huyu anaolewa kwenye nyumba yangu, na mimi nimeolewa. Sasa unaweza ukashangaa ukiwa na moyo mzuri ukajitoa sasa. Neno mpaka lije likusemeshe uwe hivyo. Sasa linapokusemesha umtie moyo huyu, sasa ni kama unapanda kuolewa kwako. Mungu amekuletea ile ni mbegu. Sasa wewe manake uipalilie. Bwana Yesu asifiwe. Uilimie, si unanielewa? Na kuilinda. Unaweza ukashangaa kukatolewa mali, wewe mtu anakuja anatoa mali na harusi kila kitu. Kanisa, si unanielewa unavyoongea? Kwa nini ile package ya kuolewa imetoka mbinguni kupitia mbegu ya lile kuja ndani yako umtie moyo huu, si unanielewa? Ili upokee wewe. Apandacho mtu ndicho atakacho. Hey! Sasa unapomnunia huyu kwa nini anaolewa, unapanda na wewe kutokuolewa. Lazima ujikidume uje tu. Ligendaenda utakuja. Kwa nini? Umepanda kitu kibaya. Unafikiri ukipanda kibaya utavuna kizuri? Hakuna. Sasa ndivyo watu wengi wanaolifanyia neno, wanapanda vitu vibaya. Neno ndio lenye kupangua, hivyo linajua, linaelewa, linahitaji moyo wako ulikubali kuwa ni mimi. Alafu moja ya eneo ambalo pia ni kikwazo kwa Mungu kupitia neno, watu wengi huwa wanakataa. Nasema yule mtu anaolipinga neno, anaolikataa neno lisiunganike, sio mimi, wakati ndio ninamsema mwenyewe. Yaani si nimekuja hapa kanisani, nasema anayeongelea yuko TAG kule sisi. Kumbe ni wewe umekaa hapa na unasikia na unaliona. Wako Kalenga kule na kina mama. Huo ufahamu huo umewatesa watu wengi sana. Sana. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, tumepewa hili neno. Hii ndio njia ya marekebisho. Hapa Mungu anaturekebisha mioyo yetu tulivyo. Manake anatuambia tutoke huko tulikokaa kwenye laana, kwenye vifungo, atufungue kwa neno lake. Tumesema naelewa? Na tukikubali ndani ya mioyo yetu tumekuwa watu wengine. Tukikataa na ukaidi. Nataka nikwambie, mwaka tunaouendea sio mwaka lele mama. Huu 2023 ni mrahisi, lakini sio tunaokuja. Huu tunaofuata ndugu yangu, ni wangoma inogile. Wengine nasemaga mlingoti chuma, bendera chuma. Hauna neno utaona hivyo hivyo, ila ukiwa na neno mlingoti utakuwa wa chuma, bendera itakuwa ya nani? Ya hii kitambaa. Si neno ninavyoongea? Yaani watakavyokuwa wanaona wengine wasio na maunganisho na neno ni tofauti na yule mwenye maunganisho na neno. Kwa nini? Dunia niangalie, tunatoka iko hivi. Angalia tunakoenda, unaona nafasi? Yaani dunia tunakoenda kumebana, tunakotoka kupana, kuna nafasi.
Tunakoenda hakuna nafasi. Sasa kwenye huko kubana, watakaopita kwenye hiyo eneo ni watu ambao mioyo yao wanalikubali neno na kulifanyia kazi. Likiwaambia acha, wanaacha. Fanya hivyo, wanafanya. Tii, wanatii. Yaani nataka nikwambie, tunakoenda, mwaka tunaoenda, ambao sio mbali, si kesho, kumebana. Kwa staili hii ya hii njiwa kukosa mahali pa kutua ambayo ni moyo, ndugu yangu, kushinda kumewekewa nafasi ndogo sana. Kwa matazamio hili neno kushinda, neno kushinda kumewekewa nafasi ndogo mno. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ndio unaokufanya ushinde, sio ujanja wala sio njia njia tu za kando kando. Kushinda hakuji kwa ujanja na juhudi za mtu, hapana. Kunakuja kwa njia ya kulikubali neno likuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Likuongoze na ukubali kuongozwa nao, ndipo kushinda kunakuja. Hujalikubali, unatumia akili zako peke yake, neno umeliweka pembeni, umegeuza kanisa ni kichaka. Haiwezekani, haiwezekani. Mwaka tunaoenda huu, nakwambia tu ukweli, lakini kama utakubali kuamini na kuamua leo, kama alivyofanya yule mwanamke anaitwa Hana, alipokuwa hazai, alijiona yeye ndiyo mwenye matatizo, akachukua uamuzi wa kwake binafsi. Hana hakwenda kanisani na mtu yoyote, wala mchungaji hakuwepo. Alienda kuumimina moyo mbele za Bwana, na Bwana ndiyo aliyeiona shida yake na kumtetea na kumsaidia, wala hakuombewa na mchungaji. Hana alipeleka moyo wake kwa Bwana. Bwana akaiona shida ya Hana na akauona moyo wake umejua tatizo lake. Bwana akamsikia Hana, akamtendea sawasawa na haja yake. Tukifata hayo tukakubali, nataka niwaambie 2024 tunatembea kwa ushindi. Lakini tukaendelea kukaa kwenye ubishi na mambo ya dunia hii, tukaendelea kuyapenda, kuyaona ya maana kuliko neno kutuongoza. Nataka nikwambie 24 kuna ukame usio wa kawaida na magumu. Kwa nini? Dunia inakunjwa, dunia inakunjwa, dunia inakunjwa kama karatasi, muda wake umekwisha. Kwa hiyo ndugu yangu, tumepewa na Mungu neema hii ya kulisikia neno hili, tubadilishe mwenendo wetu ndani ya mioyo yetu, tutoke kwenye hilo eneo. Tunaelewana wana Mungu? Simama. Nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu.
Sitarudi, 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 sitarudi. Nimeamua,
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, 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 sitarudi.
nimeamua kulishika neno, nimeamua kulishika neno, sitaacha, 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 sitaacha neno. Nimeamua kulishika neno, nimeamua kulishika neno, sitaacha, sitaacha neno, sita
Sitaacha, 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 sitaacha.
tena hiyo neno. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nimepata hasara leo, niko Desemba 31, nimeona yule njiwa Bwana na ufunuo wa neno lako, naomba unisaidie Bwana. Jieleze kwa Bwana katika jina la Yesu. Bwana, umelileta neno Baba, limechungulia moyo na kuona una shida, moyo una shida, moyo una tatizo, hauna mawasiliano na neno. Umelileta Bwana neno lako, umelituma mchana wa leo, limeonyesha yule njiwa hakupata nafasi, hakupata mahali pa nchi pa kutua. Ndivyo unavyosema mioyo ya watu wako, neno halipati nafasi ya kutua. Ipo hasara kubwa. E Bwana, e Mwokozi, umeiona mioyo ya watu wako Bwana, umeiona Bwana mioyo ya watu wako Mfalme, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, umeona, umeona, umeona hasara. Neno limeangalia tangu Januari mpaka leo Desemba, limekagua mioyo yetu. Ushirikiano na neno haupo mzuri, uko vibaya, uko vibaya, uko vibaya. Limetuona Bwana Mungu wetu, limetuona, limetuchunguza. Neno lako limeona mioyo yetu iko mbali nalo, iko mbali nalo. Tusaidie Baba, tutoe huko. Tunamkumbuka mwanamke Hana alipoona hayo hakutaka kusukumizwa na mchungaji wala na mume wake, alitoka mwenyewe, alitoka kukujia Bwana na kuumimina moyo wake mbele zako, ili usikie shida yake, umtatulie, na ulisikia. Bwana Mungu wa matendo, na sisi tunakuhitaji Baba, katika jina la Yesu likatubadilishe neno lako Baba, tukapone. Amina. Tukae.
Bwana asifiwe. Kesho asubuhi tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu. Ni ibada ya kumshukuru Mungu kuvuka 2023 kuingia 2024. Kwa hiyo itafanyika asubuhi saa 3:30. Bwana asifiwe. Tutamshukuru Mungu, tutamaliza. Ni ibada ya shukrani. Njoo na moyo wa kumshukuru Mungu. Kama utakuja na sadaka kumshukuru Mungu ni wewe, lakini tuna ibada moja tu ya kumshukuru Mungu. Na wala leo hatutakuwa na mkesha wa kukesha kuupokea mwaka mpya, ila mkesha kesha kwako. Bwana asifiwe. Usijichanganye na mambo ya miungu mingine, usiingie kwenye makanisa ya watu. Na nielewa mwana wa Mungu. Usichokijua usitake ulazimishe ukijua. Kwa hiyo utatulia na familia yako nyumbani kwako. Kama mtaupokelea hapo, mtamshukuru Mungu hapo nyinyi wenyewe kwa kufika huko, kama mtalala haya, lakini asubuhi tunakuja kumshukuru Mungu kwa wote kama kanisa hapa. Tunaelewana? Saa 3:30 ni ibada ya shukrani tu. Kama utakuwa na mtu ana ushuhuda wa kumshukuru Mungu, utapewa nafasi ya kushukuru. Bwana sifiwe. Shukuru Mungu kwa hivi na hivi, basi mshukuru Mungu hivi na hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo hatutakuwa na ibada ya mkesha. Na Jumanne ambayo itakuwa ni tarehe 2 tutaanza maombi ambayo tulikuwa tuweke kesho. Tumeweka hiyo shukrani kwanza, kwa sababu Mungu kutuvusha sio jambo dogo. Jumanne mpaka Jumamosi tutakuwa na maombi ya siku 5. Yale maombi ya siku 5 ni kwa ajili ya kanisa letu pia, kwa ajili yetu wenyewe na marafiki na huduma. Bwana sifiwe. Na nishatolea maelekezo huko, tutafanya hivyo kwa sababu ni vizuri tuanze na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na Bwana na kwa kadiri Mungu atakavyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni hivyo, hayo ndiyo maelekezo ya kufunika macho. Nimshukuru Mungu, tutawanyike, lakini wale viongozi wote wa idara zote naomba tukao upande huu tuongelee mambo yetu ya kanisa. Funika macho, mshukuru Mungu. Wewe mtu ambaye hahusiki kwenye idara utakuwa tayari tu atakwenda nyumbani. Baba Mungu wa upendo, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Umetufundisha, umetupa ufahamu. Baba, ni majira watu wako wanatoka kwenda nyumbani kwao, tembea nao na vyombo vya moto kwa mguu. Asante kwa matendo yako. Sifa, utukufu na heshima ni za kwako. Hata tunapoongelea swala la kikao, Baba, kuelekezana yatupasayo kutenda. Mungu, utukufu ni wa kwako, tupe maarifa na ufahamu zaidi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, sema amen.